Niko vizuri sana.
Uko safi? Mbona umepoa?
Sana sana.
Eh?
Sijapoa, nina morali, nina mudi.
Eh?
Eh.
Au uoga umekuingia?
Uoga wa nini? Tunaenda kwa mwanetu.
Eh?
Tunaenda kwa mwanetu, uoga wa nini?
Simba amekuwa mwanenu?
Mwanetu wewe hujui kwani?
Ah, bwana bwana bwana.
Kuna anayeshangaa eti?
Eh, bwana acha mambo yako bwana.
Simba ni mwanetu mara zote yani.
Acha mambo yako bwana.
Kwani unashangaa nini?
Eh? Timu kubwa ile.
Mara ngapi?
Timu kwa ubora namba 5 barani Afrika.
Ukubwa. Ehe.
Eh, mnyama Simba.
Ehe.
Eh, wewe unasemaje mwanangu?
Endelea mara Ubora?
Maana namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Ubora kwenye magazeti huo ndugu yangu.
Ah, bwana.
We angalia, kwani ubora unaupataje kama nyumbani uko vibaya? Unakuweje tajiri hata una hela nyumbani?
Eh?
Unakuweje tajiri nyumbani hauna hela?
Yaani kwamba wewe uko nje?
Hayo makaratasi zilipendwa yani. Wanasema zilipendwa.
Eh, eh.
Lakini kama unafuata usahihi hakuna ubora hapo.
Vipi umeionaje timu yako msimu huu?
Timu imesimama. Ina watu wanapiga.
Eh.
Akina Pacome wamekuwa 100 sasa hivi.
Eh? Yaani kila unayemgusa.
Yaani ukiacha Pacome kuna wengine 100 kama yeye sasa.
Eh?
Ametuletea watu.
Eh? Eh.
Au wewe unaonaje?
Ah, mimi nimeona timu zote nzuri.
Timu zote nzuri kwa maneno, lakini timu ambayo ina ubora wewe nafikiri unaijua, hakuna mtu anashangaa.
Eh. Mm.
Da Young Africans ni timu ambayo haijai kufeli yani.
Eh.
Inafanya vizuri.
Eh.
Tulikuwa tuna shida tu kidogo kwenye mpito, lakini mpito ule umeisha. Sasa hizi mambo ni mukide.
Mukide.
Yaani mukide yamesimama.
Vipi sasa kuelekea jioni ya leo?
Tutatoka na ushindi wa kutosha.
Eh?
Yaani tukitoka tunahemea juu yani kwamba tumeshinda mpaka tunachoka kubeba magoli yani.
Sio tu ushindi. Eh? Ah, bwana.
Kabisa ni kabisa.
Unacheza na Simba ujue.
Huyo ni mwanetu.
Bwana njoo mwanangu. Bwana usiwe mnyonge bwana. Huyu anakutia unyonge huyu.
Mimi siwezi kuwa mnyonge.
Eh? Mbona unaondoka?
Mimi siwezi kuwa mnyonge.
Sogea hapa.
Mimi najua huyu mtani wangu amekitaka kichwa, nimekileta kichwa taifa.
Eh. Ehe.
Amekitaka kichwa, nimekileta kichwa taifa.
Eh, shughuli anayo.
Anajua yeye. Yeye alizungumza kwamba anakitaka kichwa cha Simba, atakutana nacho dakika 90 uwanjani.
Eh. Umesikia lakini anavyosema? Eh?
Mimi nimemsikia.
Mbona unamcheka kwa dharau?
Nimemsikia, namcheka kwa dharau sana, nimemsikia.
Mbona unamcheka kwa dharau? Eh.
Ila sasa kichwa nimemletea uwanjani.
Anasema anaenda kukushona mara ya 6 leo.
Haiwezekani.
Ah bwana, bwana.
Haiwezekani. Mpira dakika 90 afu atakubali mwenyewe.
Leo hii.
Leo hii atakubali mwenyewe.
Eh? Kibisa wala anafanya yake kule.
Yaani nakwambia atapata shida sana yule leo kwa Mpanzu.
Eh? Eh. Ah, umesikia huko?
Yani shida wanajitutumua yani.
Eh.
Kikubwa hajawahi kufeli kwenye kuongea.
Ah, kwenye kujitutumua.
Kwenye kujitutumua hajawahi kufeli. Yaani sisi nafikiri kuna mtu tu anajua kwamba hao jamaa ukikutana nao hawakuachi.
Eh.
Unaona? Huyo Kibisawala unayesema wewe hajawahi kucheza kwenye Yanga. Anacheza na kina Polisi Dodoma huko, anacheza na nani, akina Dodoma Jiji nani. Si ndio? Akiingia tu pale anajua leo navua sheti naweka pale na kabidhi mikoba wenye mpira wao wameingia.
Ah ah.
Hiyo ndo timu sasa.
Eh, bwana unasikia jamaa?
Kwamba ni kweli unamuogopa?
Bwana, eh?
Ah, siwezi kumuogopa.
Leo unaingia kinyonge.
Yaani siwezi kuingia kinyonge, kwanza naingia na yani sijui nisemaje, yani naingia na ubabe wote. Yaani kama mwanashabiki wa Simba.
Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Ila huyu jamaa dakika 90
Bwana mjibu.
Amina, amina.
Eh?
Labda yeye amesema dakika 90 kwa sababu anajua zikiisha dakika 90 kinachomkuta si anakijua.
Eh.
Kwa hiyo mimi namwahidi tu kwamba awe atulize pressure.
Ah.
Mimi nitakuwa naye bega kwa bega. Yaani leo naenda kukaa naye sehemu moja.
Anasema mkiletea kitu.
Akipata pressure naita ambulance, si ndio?
Eh. Eh?
Tunamtia kwenye ambulance anaenda atibiwe arudi.
Aki?
Yaani sitaki afe huyu.
Kwa hivyo kuna watu watadondoka na pressure humu.
Huyu sitaki afe leo. Mimi najua atakaribia kufa. Ambulance naita ikae jirani yani.
Ah bwana, ah bwana, ah bwana.
Kabisa ni kabisa. Kwa sababu leo ndo tunaenda kuiua, kuisambaratisha Simba kabisa.
Eh. Ah ah.
Simba inapotea yani.
Ah bwana.
Sasa unampiga mtu mara 6 atakuwa na hamu.
Bwana kwa leo ndio, ndio.
Hivi ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, si timu kubwa hii, si timu kubwa eh.
Eh, timu kubwa namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Unamjua mwenyekiti wao?
Ndio.
Ameshawahi kuvaa jezi yao? Ameshawahi kuvaa jezi yao?
Bwana hebu mjibu huyo.
anavaa jezi.
Aseme.
Eh?
Anavaa jezi. Yeye ndo hajawahi muona.
Haijui Simba huyu.
Anavaa jezi.
Eh?
Huyu haijui Simba.
Anavaa jezi.
Eh?
Jezi anaivaa.
Simba haijai, Mangungu hajai kuvaa jezi yao kwa sababu anajua hapa naaibika, kwa hiyo sitaki niaibike. Blaza amesogea, na yeye ana hamu. Si anajua anaenda kufa.
Ah, mimi shabiki wa Simba. Ah, we hamna kufa. Kifo hakipo.
Eh? Eh?
Kifo hakipo. Yaani hakika leo Yanga tunampiga 3-0.
Eh?
Yaani hiyo hakika.
Eh?
Tuna watu mzee. Yaani watu tunao.
Eh bwana, angalia kamera. Ili kuhakikisha hilo weka ahadi hapa.
Ahadi ninayoiweka ni ya ushindi wa bao 3.
Eh. Eh.
Na naiweka kama mimi nitafungwa na Yanga.
Eh.
Yaani najiuzuru moja kwa moja. Siwezi nikafungwa mara 6.
Utahamia Yanga.
Nitahamia Yanga.
Bwana utuambie unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Kikoti Sylvester Stefano Magula. Hiyo ni Magula. Tanga mweza moja hiyo.
Kwa hiyo watu wa Tanga ukishaona tu leo mmefungwa, waje wakuvalisha jezi ya Yanga.
Kabisa, amini hivyo.
Hebu waambie wenyewe kwenye kamera.
Ah, mimi sina cha kuongea sana watu wa Tanga.
Ah, waambie kwamba mkifungwa leo wakuvalisha jezi ya Yanga.
Yaani wana Yanga, leo mimi nikifungwa na Yanga, naomba munivalishe jezi ya Yanga.
Eh. Eh.
Nadhani niko naye jirani hapa.
Na utakuwa umehamia juu Yanga jumla.
Moja kabisa, yaani hapo ni basi tena.
Kwa sababu itakuwa mara 6.
Sikubali matukio kama hayo tena.
Bora ukapata raha huko huko.
Ah, kabisa nikapate raha huko Jangwani. Imeisha hiyo.
Karibu.
Kwamba ikitokea
Ikitokea kufungwa na Yanga, nimefungwa mara ya 6, mimi nahamia Yanga.
Bora aje apate raha.
ukafanya nini?
Nikapate raha huko mbele ya safari.
Kwa hiyo unataka kuniambia Msimbazi kuna tabu?
Ah, kama sasa hivi ni tabu. Yaani ni kero.
Mara tano.
Unaona sasa?
Tumechoka kuchekwa.
Hivi eti mwandishi.
Yaani mzee kuchekwa.
Kwa hivi ndo unasikiza maneno kama haya.
Tumechoka kuchekwa.
Wewe ndo unasikiza maneno kama haya. Kwamba mtu anakuambia bwana kiunyonge, yani kwamba tumechoka, tumechoka. Bwana huyu ndugu yangu na ndugu yangu hapa nabaki na ambulance pembeni yani. Tena ikiwezekana kodi kabisa nalipia ambulance kwa sababu najua kitakachowakuta. Si unaona watu wamechoka hapa, wamelegea, nimechoka, nimechoka. Nikapata karibu kwenye raha. Sasa mdogo wangu, karibu kwenye nini?